YouTube family, welcome, karibu. Hongera kwa kuwa na smartphone alafu na kuingia YouTube time kama hii. Leo nimekuandalia video inayohusu challenge ya ukipiga mpunga, ukipiga mkwanja mrefu, yani milioni 50 na zaidi, either kwa kubeti ama kwa nini, umepiga bingo, yani umepiga bingo kimsingi, yani je, kama ni wewe hapo, yani utafanya nini? Sasa nimepita kitaani, nimekusanya maoni ya wadau. Haya pa ndo maoni yao.
Kwa hiyo
Nalala baa mwanangu.
Acha
Mimi nalala baa.
ushenzi.
Nalala baa. Nyumba kwanza afu imebaki naenda kukaa nayo huko.
Au sio?
Nafikiria kitu cha kufanya.
Milioni 50 tutaangalia wote watoto yatima.
Kipato unafanya nini?
Ah, mi cha kwanza nitaenda mwezini
Kufanya nini? Kufanya nini? Unaenda kufanya nini mwezini?
kula bata, kula bata na ya kule kuna bata, ndio maana wazungu wanakimbilia mwezini ya.
Kuna bata kule kule, ushajua kama kuna bata? Au si? Fulu wangu.
Cha kwanza nitajiwekeza
Hivyo tu. Cha pili.
nitahakikisha ni mambo yangu yote yako sawa. Cha kwanza nitanunua eneo, nitaweka nyumba za wapangaji, nitajenga, nitakuwa na biashara zangu. Unajua mambo maisha safari. Okay.
Milioni 40, milioni 40 unafanyia nini?
Ilibaki kazi yake ni simu kueleza.
Upande wangu mimi napendekeza mambo mawili. Jambo la kwanza, ukishafanikiwa kupata hicho kiwango kwa namna yoyote ile, hasa hasa kwa njia ambayo ipo halali, kwanza mshukuru Mungu, alafu pili wekeza kwenye rasilimali na kwenye maarifa yako binafsi. Hivyo ndo utakavyoweza kufanikiwa. Jitahidi, just pambana, maisha ndo yalivyo. Alright, tunaendelea kupita katika mitandao ya kijamii na moja kwa moja hapa Twitter kuna jamaa akaposti akasema, utafanya nini ukishinda mpunga huu kutoka Tanzania SportPesa? Okay, na hiyo ilikuwa ni shilingi milioni 201,603,620 huko. Sasa anauliza utafanya nini? Jamaa mmoja bana akajibu, binafsi nitafungua kampuni yangu ya ujenzi na kuomba tenders. Okay, na tukiendelea kutazama maoni ya watu tofauti tofauti, napita leo Jamii Forums. Hapa ameulizwa, je, ukishinda milioni 550 Powerball Lottery ya Marekani utafanya nini? Mtu wa kwanza huyo anajibu, kwanza nitaenda kampuni ya Land Rover kuchukua Kavog. Then nitafungua kiwanda vitatu Tanzania, nitajenga 2 apartment complexes, kisha nitafungua television station, ajiri watu wengine kumanage my investment wakati mimi na manage my money. What would you do? There goes my baby and my destiny. Okay. Watu wengine pia wanasema, mmoja anasema nitajenga hospitali kijijini kwetu na kufanya matibabu yawe bure au rahisi. Nitajenga shule ambazo kila mwanafunzi anaweza kuhudhuria. Nitaanzisha miradi ya kutoa ajira kwa walionizunguka. Mantiki ni kuwa utajiri wangu hauna maana yoyote. Kama ninaoishi nao ni maskini, vitu ni vya msimu tu. Inafika wakati Vogue yako utaiona ya zamani na utaichoka. Jumba lako la fahari utalala chumba kimoja tu, ila furaha ya kweli ni ile inayodumu, nayo ni kusaidia binadamu wenzako. Jamaa anaendelea kusema kwamba kuna wakati nilifikiria nikipata music system maisha yangu yatakuwa mazuri, nikaweza kununua. Nikaizoea, nikaona ya kawaida, nikasema nikinunua TV kubwa kabisa nitafurahi. Nikanunua, vipindi vyake vikaanza kuniboa. Nikasema nikinunua gari used, yani nitakuwa nimemaliza. Baada ya muda nikaliona limepitwa na wakati, nikaamua ninunue jipya kabisa. Baada ya miaka 3 nikalichoka. Nikajenga nyumba nzuri ya kuishi, bado nataka kujenga zingine, ila nikasaidia watu wengine wakabadilisha maisha yao kuwa bora. Nimeridhika na moyo wangu huu safi kabisa. Cheki hapo kwenye email yangu, kwenye account yangu ya Facebook ama Instagram, alafu pia unaweza ukaandika kwenye box la maoni. Taarifa zote hizo unazikuta kwenye description hapo chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kama utakuwa umependa video.